Nkome Talent Creators. Yo wapenzi watazamaji, hiki ni kipindi cha Switch On kupitia channel yetu ya Shebby Online na mtangazaji wenu kwa leo naitwa Lawrence Manumbu alimaarufu kama Manumbu. Bana, kwa siku ya leo nimewatembelea wasanii wa sanaa mbalimbali, hasa kabisa ni wasanii wa kuigiza filamu. Kuna movie mbalimbali wameachia na leo tayari nimewatembelea ni wasanii wanajiita Nkome Talent Creators. Kwa siku ya leo nataka niseme nao, lakini pia ili uweze kuwapata kiurahisi na kupata kazi zao, unaingia YouTube na kuandika Shebby Online unapata kazi zao. Kwa mfano kuna kazi yao inaitwa Bad Time in Love, lakini kwa sasa wana kazi mpya. Watasema ni kazi gani inakuja muda si mrefu. Nitakuwa nikisema na msanii mmoja baada ya mwingine. Nitapenda kuanza na mheshimiwa. Mheshimiwa samani, kwa majina unaitwa nani hapo?
Kwa majina naitwa Majid Habibu.
Au ulishawishika na kipi kufanya kitu kama hichi?
Kwanza niseme kwamba binafsi kwangu mimi nina kipaji cha kuwa msanii na pia kikundi chetu kimebeba mambo mengi. Malengo sio sanaa tu ya uigizaji, ndani ya kikundi pia tuna wasanii wa mziki, na hiki kikundi sio kwamba ni cha sehemu moja tu kama ukuta vikundi vingine vinakuwa ni vya sehemu moja, no. Yaani hiki kikundi kinakusanya vipaji. Kwa hiyo hata kama umetoka nje na mkoa huu ukaja hapa hivi, kama una talent hiyo, sisi tunakupokea.
Okay, wewe katika upande wa movie una uzoefu wa kufanya vitu vipi?
Na uzoefu wa kufanya vitu vingi sana, ila katika movie hiyo nimeshiriki kama mdogo wake na mganga.
Okay, asante sana. Sister, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Semeni Paulo.
Katika jina la sanaa unaitwa nani?
Jina la sanaa natumia Ashura Paulo.
Naona umependeza,
Asante, na uzuri unachangia.
au sio? Ningependa kukuhoji swali moja tu la kizushi haraka haraka. Katika kikundi hichi cha Nkome Talent Creators, wewe unakava nafasi zipi labda?
Yaani mimi nakava sehemu yoyote ile, lakini kwa movie hii nimesimama kama mama Sabi. Lakini ukiniweka sehemu yoyote mimi nakava.
Ukikaa sehemu yoyote unafanya vizuri, sio? Hata kama ukiweka sehemu ya umbea umbea hivi nini unasababisha vizuri, sio?
Yeah, kwa sababu ni sanaa niko nayo na iko damuni kabisa.
E bwana, wanasema kuna bonge ya movie wanaileta inaitwa Kisasi cha Nyoka. E bwana, unakijua Kisasi cha Nyoka? Nyoka kabisa ile koboko, anakonda anakuja. I say hii noma hii. E bwana, hapa nakuwa nikienda kusema na msanii mwingine wa kiume, ni moja katika wasanii wetu ndani ya kikundi hichi hapa cha Nkome Talent Creators. E bwana, mheshimiwa, mambo vipi?
Mambo freshi.
Upo sawa lakini?
Mimi niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Steve Paulo Milengo.
Unaitwa Steve Paulo Mielengo.
Yeah.
Katika kikundi cha Nkome Talent Creators, we upo kama nani labda katika kuigiza upande wa sekta hizi za kuigiza? Kwanza nianzie kwenye uigizaji, unakaa kama nani katika hii movie?
Yaani mimi kwa ufupi tu mimi mwenyewe ni cast mwenyewe, yani ni mwigizaji kama mwigizaji.
Wewe ni cast hii pia ni mwigizaji, si ndio?
Yeah.
Ina maana ndo unajua kwamba huyu akae wapi akae wapi, sio?
Yeah, mimi ndo ni cast manager tuseme.
Okay, basi katika hii movie ambayo kaisemea sister hapa, kaisemea Majidi, we upo katika movie?
Kuna movie umejaribu kuitangulizia, kuna movie kama Bad Time in Love, lakini pia kuna movie ambao sasa ni movie ijayo tunaitegemea sasa, Kisasi cha Nyoka. Sijajua sasa ni movie aina gani unaoiuliza wewe.
Naulizia hii hapa Kisasi cha Nyoka ambayo wameizungumzia hao wenzenu niliotoka kuzungumza nao kwamba wewe umecheza kama nani pale au haupo kabisa?
Na mimi kwanza kabisa katika hiyo movie mimi ni director. Ya, nimeshiriki kama director, lakini pia ni mtu ambaye nimeshiriki kama mganga wa mwisho mwenye uwezo.
Eh bwana, nataka nikuhoji kitu kimoja. Mmesema kikundi kipo na kiko vizuri, Nkome Talent Creators. Labda kwa mashabiki wanaosikiliza hivi sasa, wengineo pia wana vipaji kule. Je, unalijua hilo?
Nalifahamu sana.
Sasa je, labda mtu akihitaji kuweza kujiunga katika kikundi chenu cha Nkome Talent Creators, ni utaratibu upi ambao unafuata ili aweze kufanikisha kuwapata, na kisha akishafika utaratibu ukoje labda ili mtu aweze kujisajili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hiyo hapo imekaa kwamba kwa sababu kuna utaratibu wa kuwepo na msemaji wa kikundi, na ndio maana tukajaribu kutangulia kutoa utangulizi kwamba msemaji wa kikundi anapokuwa amepokea taarifa hizo, wakati mwingi huwa anatoa taarifa na anamjulisha moja kwa moja kwamba imekaaje. Lakini pia kwa sababu ni swali ambalo limekuja moja kwa moja, Kwa ajili ya kujua kwamba imekaaje, huwa kuna utaratibu ambao tunaufanya sisi kama ofisi. Ya, kuna utaratibu ambao kwamba cha kwanza kabisa mtu ambaye anahitaji kujiunga katika kikundi chetu, kuna sheria ambazo ni za kikundi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya ukitengeneza kikundi kuwa na misingi ya kinidhamu zaidi. Kwa hiyo tunaangalia kwanza nidhamu yake imekaaje, na kuna baadhi ya maswali ambayo huwa tunamuuliza, lakini pia tunatumia sana interview
ili kuweza kumtizama. Labda kwa yule ambaye hajawahi zaidi kufanya, kuna utaratibu upi?
Na ndio maana tunazungumza kwamba tunatumia sana interview kwa sababu unapofanya interview utamjua kabisa moja kwa moja huyu hii kazi hajawahi kuifanya.
Anahitaji kufuliwa, sio?
Ya, tuna walimu ambao moja kwa moja ndo nipo mimi pia, lakini kuna wengine ambao ni vijana tayari nimeshawafua katika swala zima la ualimu wa sanaa. Kwa hiyo tunatengeneza mazoezi ya msingi na tunampa elimu ili kuweza kumweka katika ndoto yake. Maana unajua mtu anapoamua kuja katika sehemu hii ya mambo ya movie, amependa, amefurahishwa, lakini ni kama sehemu ya ndoto yake pia.
Hii hapa inapendeza kweli kweli. Mambo yako sawa. Asante. Nafikiri wapenzi watazamaji, kama ulivyomsikia Mwalimu Steve, we kama unahitaji kuweza kujiunga, namba utazipata pale chini kama alivyosema mkurugenzi Shebby, unazipata pale chini za msemaji mkuu ambaye ni Nigapi. Na utaratibu wa mtu kuweza kujisajili katika kikundi cha Nkome Talent Creators kinapatikana kijiji cha Nkome na kinapatikana katika wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Bana, hii hapa iko njema sana. Bwana, hapa nakuwa nikienda kusema na mwingine katika washiriki hapa, nikicheki kuna jamaa amekaa kama kisa kibongo flavor hivi, sijajua. Nimeambiwa kuna vipaji mbalimbali hapa katika kikundi cha Nkome Talent Creators. Mheshimiwa Samani, unaitwa nani kwa majina?
Bana, kwa majina naitwa Victor Tumaini almaarufu kama Victor Music.
Unaitwa Victor Tumaini au Victor Music. Ndio, Victor Music inamaanisha tayari wewe pia licha kuigiza ni msanii wa kuimba, si ndio?
Yeah. Msanii wa Bongo Flava.
Ndio, katika hichi kikundi cha Nkome Talent Creators we katika upande wa hii movie ambayo inazungumziwa Kisasi cha Nyoka, umekaa sekta gani? Labda ningependa kujua kwa hilo ili watazamaji wetu waweze kujua, make wanataka mambo, wanataka udaku muda huu wapate mzuka wa kufuatilia kazi.
Bana, katika kazi hii mimi nimecheza kama kijana Joel. Na maana ni mhusika wa movie ambaye ni kijana wa kijijini tu, katika kijiji kwenye hii movie inavyoonekana, inavyokuwa.
Kelele huyu, yani huyu ni kelele wa movie.
Mbea wa kijiji.
Umecheza kama mbea wa kijiji, kielele, unatumika kama chambo, kwa hiyo ina maana muda wote unaliwa, sio na joka.
Yeah, ndio inakuwa hivyo yani.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magesa Kasonoku Mbulaja.
Magesa Kasonoko Mbulaja. Bwana, katika kikundi cha Nkome Talent Creators umecheza kama nani katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka?
Katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka, nimeshiriki nafasi, mimi nilikuwa naishi na mke ambaye ni mwanga.
Ulikuwa inamaanisha wewe ulikuwa bonge la mchawi, sio wizard.
No. Yaani nilikuwa naishi na mwanamke ambaye analoga sana ila mimi kasijui.
Haujui. Katika hii movie umecheza kama nani hapa?
Nadhani nimetangulia kusema kwamba mimi
Kwa jina lako katika movie inamaanisha ushaniambia.
sasa katika movie hii bana, mimi najulikana kama Deusi
Unajulikana kama Deus, lakini pia ni baba wa mke ambaye ni mchawi, sio?
sana tu.
Da, hii inapendeza. Katika kikundi chenu mpo zaidi ya watu wangapi?
Katika kikundi chetu tupo wengi kidogo, nadhani takriban tupo watu kama 40.
Watu 40.
Naam.
Da, mtazamaji, kikundi kina muda gani hichi?
Kikundi kina muda japo sio mrefu sana, lakini kinafanya vizuri, kina muda mfupi lakini kinafanya vizuri sana.
Da, mtazamaji, napenda kushangaa kitu kimoja kwamba inakuwa ni hongera sana kikundi hichi. Ni vikundi vichache sana ndani ya muda mchache kama mwezi au miezi miwili kupata watu zaidi ya 40. Hii ni bahati. Hiki kikundi Mungu akisimamie na hisi kitafika mbali. Mheshimiwa Samani, mambo vipi?
Bana, mambo fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unakula mziki mdogo mdogo, sio?
Yeah.
Inaonyesha wewe ni artist, ni msanii pia, maana wasanii wanapenda muziki sana.
Yeah, mi ni artisti, nafanya mziki pia naigiza.
Unafanya mziki pia, unaimba mziki gani?
Mimi naimba bongo flava, napiga hip hop, napiga drill, napiga raps, napiga nini zile traps.
Ili mashabiki wapate ngoma zako, ndo kama hivyo wanakuona kupitia kipindi chetu cha Switch On na wanakusikiliza kwa sasa ili wapate. Je, kuna kazi ambazo ushafanya na kuziweka mtandaoni au kuziachia popote?
Yeah, kuna kazi nishafanya kwa hivi sasa nina kazi kama 25.
Je, mtandaoni kwa sasa watu ili wapate kazi zako ushaachia kazi ngapi na wazipateje?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba nina kazi kama 25 hivi zipo nani, zipo YouTube.
Namaanisha kwamba ili wazipate wanazipataje? Mfano unaitwa jina gani, wanaingia vipi?
Okay, ukiingia YouTube ata search TNTZ napatikana.
Lakini pia katika kikosi hiki hapa, hiki kikundi cha Nkome Talent Creators, katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka ambayo imezungumziwa na mashabiki wanakusikiliza saizi, wewe umekava nafasi ipi pale katika hii movie ambayo sasa tuna kiu nayo kuitizama?
Yeah. Mimi nimekava sehemu moja kama mwanakijiji.
Yani kama vile mwanakijiji Wasukuma wanasema getengwa na nzengo, si ndio?
Yeah.
Je, kile kijiji katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka kinaitwaje hicho kijiji eh?
Hiki kijiji kinaitwa Nyashimi.
Kinaitwa Nyanshimi.
Yeah.
Mheshimiwa Magesa yuko sawa?
Yuko sawa.
Asante sana. Mheshimiwa, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh kabisa.
E bana, fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edo Outfit.
Edo Outfit. Naona jina lako linaonyesha kama vile kuna vitu fulani unavyo tofauti na unafanya sanaa gani?
Mi kwenye sanaa hii ya filamu mi nimecheza kama mwanakijiji. Yes, yes.
Umecheza kama mwanakijiji kama alivyosema Tini hapo, au sio?
Kama nilivyosema chini hapa hivi. Yes.
Na una fani ipi nyingine ambayo unaipresent mbele ya mashabiki wafahamu na vipaji gani? Maana leo nimewatembelea ili kujua vipaji vyenu kupitia kipindi chetu cha Switch On na channel yetu ya Shebby Online, tuweze kupata maelekezo kupitia mashabiki wafuatilie fani zako na kazi zako. Labda una fani nyingine ambayo ni tofauti na kuigiza, una fani gani nyingine tofauti?
Mi fani yangu, mi ni mwanafilamu. Mi mwanafilamu, lakini pia mi naimba.
Ndio.
Kiachana na kuimba na biashara zangu zingine ambazo nazifanya nje ya filamu.
Biashara gani?
Mi nauza nguo.
Inamaanisha wewe ni chinga wa mtaa kwa mtaa, sio?
Oh my God, kama unavyoona nimepoa hivi.
Sikia unavyosema kwamba ni chingo unamshusha brand, huyu ni mwanamitindo designer.
Mwana mitindo.
Yeah.
Hapana, wewe nishakuhoji, ajisemee. Yeye amesema anauza nguo, wewe unasema mwana mitindo, ushachanganya. Eh bwana, mpenzi mtazamaji, napenda kusema kitu kimoja kwamba hii hapa ni kipindi Switch On kupitia Shebby Online. Mtangazaji wako ni MC Manumbu, niko moja kwa moja ni mia mia. Oya memba, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Wamtache Dima.
Wa mtaa Chedima.
Yeah.
Katika hiki kikundi cha Nkome Talent Creators, na katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka umecheza kama nani wewe?
Katika hii movie nimecheza kama mchawi.
Umecheza kama mchawi, inamaanisha ulikuwa kule Gambushi, sio?
Yeah.
Kule Gambushi mzee, nasikia wewe mnamiliki misukule, ni kweli?
Kizazi sana ndo maisha ya kule.
Ndio maisha ya kule.
Yeah.
Kwa hiyo kule kula nyama ya mtu kawaida,
Tunafuata uhalisia ulivyo.
au sio? Na katika hii movie umecheza kama mchawi, lakini pia una fani zipi tofauti na kwamba katika hii movie ya Kisasi cha Nyoka umecheza kama mchawi? Una fani zipi tofauti?
Ya, ukiachana na movie nina fani ya mziki, kwa hiyo mimi ni mwanamuziki.
Eh bwana, hapa nimetoka kusema na anaitwa Wamtaa Chidema. Huyu ni mwigizaji mojawapo amecheza kama mchawi kule Gambushi, wazee wa kula nyama za watu. Eh bwana, inapendeza. Unategemea hii movie itakuwaje mpenzi mtazamaji? Hapo sijamaliza, lakini kwa kila mmoja kumhoji inaonyesha hii movie sio ya kukosa. Eh bwana, unaingia Shebby Online, kipindi ni Switch On kinakujulisha, jipange, ufuatilie, na ukitaka movie za kikundi hichi unaandika tu Shebby Online, unapata uhondo, burudani, elimu, yani kila kitu nakipata. Eh bwana, hapa naomba niweze kusema na msanii mwingine hapa. Naona kuna wasanii mbalimbali hapa. Hapa napenda kusema na blaza mmoja, sijui ni mwana Simba au kavaa tu jezi, sijajua. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Oh, kwa majina mimi naitwa James Martin Cosmas.
Ndio, na katika hichi kikundi cha Nkome Talent Creators, wewe naamini kwamba ni mshiriki, na katika hii movie nahisi kama hujakosa. Je, umekaa kama nani katika movie ya Kisasi cha Nyoka?
Okay. Katika movie inayotegemea kuachiwa sasa hivi ambacho ni Kisasi cha Nyoka, mimi nimecheza kama mwenyekiti wa kijiji cha Nyashimi.
Umecheza kama mwenyekiti wa kijiji cha Nyashimi. Ndio. Na katika upande wako una fani zipi tofauti labda katika movie au una fani nyingine tofauti na movie?
Hapana. Fani nilionao katika sanaa, mi nacheza series movie, lakini pia nafanya maigizo pia, yani komedia.
Unafanya comedians, yani kuchekesha kama akina Kingwendu vile, akina Bambo wale wa kitambo, sio? Akina Mzee Smolo, akina Mabibo kipindi kile, sio?
Ya.
Hii inapendeza. Mpenzi mtazamaji, tunapata na kugundua kwamba kuna vipaji mbalimbali, kumbe kuna wachekeshaji hapa, hapa kuna watu wanafanya serious movie, bado pia ni comedians, kuna waimbaji. Kwa hiyo ukija na kutaka burudani, inamaanisha hawa watu hawawezi kukosa msemaji hawa. Subiri kitu kimoja, inamaanisha hawa watu lazima wana vitu vingi, wana burudani. Ukiwahitaji basi, bwana, lazima niwahoji kitu. Maana kule kuna maharusi, kuna watu wanataka burudani, kuna watu mna maklabu, kuna watu mnataka starehe. Kumbe hapa kuna burudani Nkome, msiende mbali. Kuna vipaji vya show viko hapa. Watu wana nyimbo zao, watu wanakata mauno, wapo hapa. Yeah, inapendeza kweli kweli. Kipindi ni Switch On. Hii hapa ni Shebby Online, mtangazaji wako MC Manumbu. Hapa naomba niweze kusema na sisteri mmoja, sijamjua ni nani. Sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Naona hauna vibe, changamka. Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Eliasi.
Unaitwa Sofia Elias.
Yeah.
Yeah, katika kikundi cha Nkome Talent Creators na katika movie ambayo nimesikia kila mmoja akizungumzia na kuniambia inaitwa Kisasi cha Nyoka. Wewe umekaa kama nani katika movie?
Yeah, mi kwenye hii movie nimekaa kama queen.
Umekaa kama Queen Video, sio? Sawa, umekaa kama Queen Video, lakini pia labda niulize kitu kimoja. Una sekta zipi ambazo unaweza kuzikava katika uigizaji?
Sekta nilizo nazo, mi sekta
Una sekta ngapi? Unaweza kukaa kama Queen Video, unaweza kukaa kama nani? Auntie au nani?
naweza nikakaa kama dada, naweza nikakaa kama mama wa mji.
Okay, labda una fani nyingine tofauti, fani yako ambayo Mungu akakupa tofauti na kuigiza, akakupa fani gani ambayo unaitumia kukuingizia hata shilingi 100 kwa siku?
Napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu amenipa kipaji, so yani hata nikizeeka vipi, yani nitabaki na kile kipaji changu. Mi nasuka, ni msusi.